Tunataka comment yako leo.
Wewe umeshanianzishia maneno sasa, unaona?
Tunaona Tunaona comment yako kwanza kwa Fiston Mayele leo ameweza kufunga magoli mawili. Walikuwa wanasema bwana anafunga goli moja, lakini sasa hivi tunaona katika mzunguko wa pili.
Wewe bwana, achana, sisi tuzungumze officiating. Huyu nani kafunga goli ngapi tuache. Sisi tunakuja uwanjani kwamba wanaotayarisha timu zao wanazozileta uwanjani wapewe haki. Mwenye uwezo siku ile, mwenye timu nzuri siku ile ashinde. Ndio tunachotaka. Ladha iwepo, kama sisi tunatoa fedha zetu tu enjoy. Sasa ndo tunasema matokeo ya semina tumeyaona.
Ndio. Kwa hiyo leo umeridhishwa kwa 100%.
Matokeo ya semina tumeyaona. Lakini tutaendelea kupaza sauti pale ambapo tutakuta kuna uharibifu wa aina yoyote.
Mheshimiwa Tarimba, wewe mara nyingi umekuwa ukizungumzia marefa, mpira, of course ndio matatizo yalikuwa yanaonekana, lakini hebu izungumzie Yanga yako ya mwanzo na sasa hivi.
Mimi sizungumzii Yanga, mimi siko hapa kuzungumzia Yanga.
Lakini wewe ni mwana Yanga.
Nimezungumzia malalamiko yetu juu ya uchezeshaji. Serikali imesikia. Kwani we huoni kwamba hata waziri amekwenda kulizungumza swala hili kuonyesha kwamba kuna kelele ambazo za wanamichezo hawaridhishwi na uchezeshaji? Serikali imesema, TFF wenyewe imesimamisha marefari wao kwa kushindwa kumudu michezo. Ile ni dalili kwamba marefari walikuwa wanaboronga. TFF hiyo hiyo ikawapeleka mafunzo. Maana yake ni nini? Maana yake wawapige msasa waweze kufanya kazi yao kwa mujibu wa zile taratibu walizojiwekea. Hivyo kelele zetu sie wana michezo, wana football zimesikika na mamlaka. Na kwa hali hiyo matokeo ya leo tunaweza tukasema tumeona officiating ni nzuri, matokeo ya semina tumeyaona, waendelee.
Ugumu wa ligi pia unauonaje Mheshimiwa Tarimba?
Nani?
Ugumu wa ligi wa sasa hivi kuelekea
Ugumu uko wapi?
Mzunguko wa pili unauonaje?
Hamna ugumu. Ugumu kama timu yako haiko sawa sawa ndio itakuwa na ugumu. Lakini wanaume kama hivyo wamejitayarisha vizuri wanapata ugumu wake. Unajua maswali mengine
Kwa hiyo kwa matokeo haya leo umefurahi sana mheshimiwa, timu yako kushinda.
sio swala timu yangu kushinda. Jamani, mbona mko hivyo? Sisi wengine tunakuja huku kuangalia football. Mtu anapigwa chenga, analalama kwa kupigwa chenga, ndio tunavyotaka. Mtu anafungwa wala halalamiki kwa sababu goli lenyewe siku hizi Yanga ameamua wafunge kuanzia mbali. Kwa sababu akisogea kidogo anaogopa offside. Ni raha tu, ni raha, ni raha.
Mheshimiwa, wawakilishi wa Tanzania kimataifa Simba wako ugenini wanacheza na Morocco.
Wewe achana nao bwana.
Sio mtu wa mpira.
Mtu wa mpira ndo nani bwana? Achana nao.
Hapo hapo kwenye matokeo ya semina vipi, imefanya kazi au bado TFF endelee kusimamisha?